To be honest, huwezi ukaniambia, I don't know, sijui kwa fikra za watu wengine, lakini mimi kwa upande wangu huwezi ukaniambia eti Wema Sepetu ni kweli ana mtoto na ni kweli alikuwa na mimba. Hapana, hiyo mimi kwa upande wangu mimi binafsi nimegoma kwa namna ambavyo najua artist wa Tanzania kwa maana ya waigizaji pamoja na wasanii wa Bongo Flava, namna ambavyo wanatengeneza vitu vyao na vinakuwa proper, yani kitu kama ni kweli hivi. Mimi kwa upande wangu hiyo nimegoma. By the way, niko na mdundo hapa bana, bwana mdogo anaitwa ni msanii of course. Kuna kamba imenifikia na nimejaribu kuisikiliza, nataka nao niambie kwenye section comment hapo, unaonaje hili goma, tunaondoka naye bwana mdogo au tunamtupa? Hii inakuwaje? Sikiliza nikwambie.
Mama wendo malikia, bada wanangu wendo familia. Oh, nisipokona naumwa, unavurugika ubongo kwenye mabonde milima.
Kompa hiyo, sikiliza kompa hiyo. Sikiliza, hiyo ni kompa na kibongobongo. I don't know kati ya Mocco Genius na Lizer ni nani anatakiwa kuwa ni mwanzilishi. Sio kuwa nani anatakiwa kupewa sifa ya kwamba ameanzisha kompa Tanzania. Tunajua pia kompa sio mziki wa Tanzania, tumeiga kutoka nchi jirani hapo. Sasa kibongobongo nani aliileta kompa? Sikiliza hili goma, huyu bwana mdogo anaitwa Sanpom, mdundo ameugonga Mr Magic. Hebu sikiliza tena, sikiliza tena nikwambie.
Usiende,
Ah, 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 eh, we.
usiende, ah, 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 ah. Usiende,
We.
usiende.
Sasa tukubaliane kati ya Mocco Genius na Lizer, nani ameileta kompa Tanzania? Twende kwenye section comment hapo, lakini usisahau kwenda YouTube, andika Usiende Sanpo, utakutana na hili goma bonge moja la kompa, niamini mimi. Naimaliza hapo.